Mtakatifu,
Semina, semina, semina. Kituo cha Mtakatifu Paulo cha Jimbo Kuu Katoliki Arusha kilichopo Sinoni wamekuandalia semina ya Bikira Maria na watakatifu wote. Semina hii itaanza tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 hadi tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika kituo cha Mtakatifu Paulo Sinoni kuanzia saa 9 kamili alasiri hadi saa 12 kamili jioni. Wawezeshaji ni Padre William Walugenge wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Katekista Vincent Mbanda wa Jimbo Kuu la Dodoma pamoja na Katekista Peterson Nasari, mratibu wa kituo cha Mtakatifu Paulo. Huduma za maombi na maombezi zitafanyika. Njoo tujifunze umuhimu wa watakatifu katika maisha ya Mkristo. Tangazo hili limetolewa kwako na mratibu wa kituo Katekista Peterson Nasari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 20 74 54. Usikiapo tangazo hili, mjulishe na jirani yako. Wote mnakaribishwa.
mkuu wa mabikira, mama wa Kristo Yesu, mama wa neema ya Mungu.
Tushirikiane na hizo neema kwamba tukiamua kugeuka tusirudi wapi? Nyuma. Sasa ili usirudi nyuma, lazima utengeneze kitu kinachoitwa tabia. Tabia. Ndugu yangu, kama ulikuwa na tabia ya kusema, lazima utengeneze tabia ya kutokusema. Kama ulikuwa na tabia ya kuiba, lazima utengeneze tabia ya kutokuiba. Mabadiliko ya mtu yanaletwa na habit, tabia. Ndio maana inaweza ikawa rahisi sana ndugu yangu, leo Mungu akakupa neema, ukaombewa hapo, ukajazwa neema, lakini haujaenda kushirikiana na Mungu na hizo neema ili utengeneze tabia, kesho unarudi kuwa mbaya kuliko yule wa mwanzo. Ndio maana Biblia inasema pepo mmoja akitoka anaendaga kuzunguka, baadaye atarudi kwenye nyumba yake, akikuta imepangwa vizuri, anaenda kuwachukua pepo wengine wangapi? Saba. Hali yako inakuwa mbaya kuliko ya mwanzo. Lakini point ya Biblia hapo ni nini? Nataka kufundisha. Unapofanya mabadiliko usisahau, tengeneza tabia. Tengeneza tabia njema. Tabia njema ndio inayoitwa fadhila. Fadhila ya imani, matumaini na mapendo. Lakini mbali na hizo ziko fadhila za kibinadamu. Fadhila za kibinadamu ambazo zinatutengenezea utakatifu. Lazima uwe na tabia njema ya kibinadamu, fadhila za kibinadamu. Ukiacha hizi tatu za kimungu ambazo tayari zinaweka msingi, sasa zinakuja za kibinadamu. Ambazo hizi ndugu zangu, fadhila za kibinadamu ziko nne. Ina maana ukishaweka msingi, tunaweka sasa nguzo nne za kusimamisha nyumba. Tumeelewana mpaka hapo? Haya mengine unajua kujazia matofali na nini? Haya yanakuja baadaye. Lakini fadhila za kibinadamu sasa zinaenda kukutengeneza wewe kuwa mtakatifu. Fadhila ya kwanza ya kibinadamu ndugu zangu ni nini? Ni hekima. Mwambie mwenzako hekima. Hii ni fadhila ya kibinadamu. Tunaenda fadhila ya kibinadamu. Ambapo kimsingi utakumbuka hii fadhila ya kibinadamu unapewa kama paji la Roho Mtakatifu. Sio kama unakumbuka vizuri. Ni ule upendaji wa mambo ya Mungu na kuchukia mambo ya dunia. Hekima. Hii ni fadhila ya msingi sana. Ukishakuwa na imani, ukawa na matumaini, ukawa na upendo. Sasa ndugu yangu, lazima uongeze hapo, uwe mtu wa hekima. Ujue unayapenda mambo gani na unayachukia mambo gani. Ujue baya ni lipi na zuri ni lipi. Wewe mwenye imani, wewe mwenye matumaini na wewe mwenye upendo, je, unaweza kuchagua hili ni baya niache, hili ni zuri nifanye? Je, unaweza kuchagua hili ni la Mungu, napenda hili kwa sababu ni la Mungu, na hili ni la dunia na ni baya nilichukie? Unaweza? Hekima inakupa kuyachagua hayo mawili. Usipokuwa na hekima, baya unachukua tu hivyo hivyo, unafanya baya unaona sawa, unafanya zuri unaona sawa. Sasa baya na zuri unachanganya. Ukikosa hekima unachanganya haya mawili, makosa yanaanzia hapo. Ndugu yangu mpendwa, hekima ni paji la Roho Mtakatifu la msingi sana. Leo muombe Mungu tutakapoenda kuomba, kwa sababu na wewe una uwezo kabisa wa kuwa mtakatifu. Ukaombe leo hekima, omba hekima. Tupo kwenye dunia ambayo ukikosa hekima ni rahisi sana. Sasa hivi tunachopambaniwa hasa sisi wa Kristo ili tuanguke, tunafika mahali dunia inatupambania ili wewe ukose hekima, lililo liovu ulifanye kwa sababu wengi wanafanya. Narudia tena, hekima inakupa kujua baya la kuacha na zuri la kufanya. Upende hili la Mungu, uchukie hili la shetani. Ukikosa hekima utayachanganya haya mawili. Na ndio maana tuko kwenye dunia ambayo wengi tunakosa hekima. Unaona lile ambalo ni baya tunalifanya tena hadharani. Vipi mbona unafanya kitu cha ajabu? Mbona wengine wanafanya? Tayari umekosa hekima. Ili uweze kuwa mtakatifu, rafiki yangu, Lazima uombe hii fadhila ya hekima. Hekima. Prudence. Omba hii fadhila ya hekima. Fadhila ya pili, ndugu yangu, lazima uiombe katika dunia ya sasa. Omba sana Mungu akupe fadhila ya haki. Ombe wenzako haki. Hizi ni fadhila za kibinadamu, cardinal virtues. Hizi ni nguzo nne za msingi. Ukishakuwa na msingi kwenye fadhila za kimungu, imani, matumaini na mapendo, lazima hapo uongeze haki. Tayari una hekima, unajua hili ni baya niache, hili ni zuri nifanye. La pili, rafiki yangu, lazima ujue kutenda haki. Wakristo wengi kwenye kutenda haki imekuwa ngumu. Justice. Mtu anachopaswa kupewa mpe, ndugu yangu, ni haki yake, mpe. Hapa wengi tunashindwa, rafiki yangu. Mimi padri nitashindwa, wewe Mkristo mwenzangu utashindwa. Nasali sana, naadhimisha misa. Ikifika mahali ambapo niwatendee haki walioko chini yangu, nashindwa kama padri. Tayari nakosa hii fadhila. Utakatifu ni ngumu, ndugu zangu. Ili uweze kupata utakatifu, je, wewe ni mtu wa haki? Wewe ni mtu wa haki? Nenda kwenye manyumba yetu, ndugu zangu. Mkristo wetu anayeweza kusali vizuri, akafunga siku 40, akakaa bila kula mchana na usiku, anakunywa tu maji, father, anakula mara moja kwa siku, sawa. Mkristo wetu ambaye anaweza kabisa akatoa zaka yake vizuri, father, mimi sijawahi kumwibia Mungu zaka, kila ninachokipata sehemu ya 10 nampa Mungu. Sehemu ya 10 father, mimi nampa Mungu wangu. Sehemu ya 10. Kipata milioni laki ni ya Mungu. Kwenye mshahara wangu natoa sehemu ya 10. Na wala usichanganye fungu la 10 na matendo ya huruma kwa maskini. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Usiseme mimi fungu la 10 natoka kwa maskini napelekea mchele watoto yatima. Hiyo sio fungu la 10. Matendo ya huruma yako kwenye sehemu ya 90 inayobaki. Umeelewa hapo? Sasa Mkristo wetu anaweza kaa anatoa zaka vizuri, anasali vizuri, anafunga, anaenda jumuiya, lakini akirudi nyumbani kumtendea haki msichana wa kazi nyumbani hawezi. Zaka unatoa, simuibie Mungu zaka. Nyumbani mshahara mfanyakazi unashindwa kumpa, unamwambia ngoja nikuwekee ziwe nyingi. Ziwe nyingi. Yaani ikiwa ndogo unashindwa kumpa, zikiwa nyingi ndio utaweza kumpa. Eti Mkatoliki wangu unamwekea ziwe nyingi. Mshahara shilingi ngapi father? Father unamlipaga 50,000. Ngoja nimwekee ziwe nyingi. Unamwekea mwaka mzima. Imefika 600,000. Mpe basi hiyo 600,000. Unamtafutia kesi unamfukuza. Kanisani unatoa zaka. Wewe Mkristo wangu uko mbali na ufalme wa Mungu. Wewe sio mtu wa haki. Unatenda haki. Kanisani uko vizuri. Padri huyo kabisa. Lakini ikifika kwenye kutenda haki nashindwa, nafeli kabisa kwenye kutenda haki. Natakiwa nifanye haki kwa walioko chini yangu, sifanye. Sasa huyu mtu baadaye anasema Mungu nasali unisikie. Nenda kajiulize, wewe ni mtu wa haki? Wewe ni mtu wa haki kweli? Mbona Mungu maombi yangu yasikii? Nenda kaangalia, unamtendea haki mumeo, unamtendea haki mkeo, unawatendea haki watoto wako, unamtendea haki mfanyakazi wako, yule ambaye hata ukimdhulumu hawezi kufanya chochote. Nenda popote, kashtaki popote. Sijakulipa basi kashtaki popote. Mkatoliki wewe anasema hivi. Kristo wewe anasema hivi. Nenda kashtaki popote. Maskari yote nawafahamu. Na kweli Mkatoliki anayeshindwa kumlipa mfanyakazi 30,000 ya mshahara anaweza akaenda akatumia laki ili aonekane hana kosa. Sasa ungempa mtu mshahara wake. Father, mbona nasali sisikie? Wewe ni mtu wa haki? Unataka kuwa mtakatifu ndugu zangu, jiulize kwenye hizi fadhila za kibinadamu, cardinal virtues. Wewe ni mtu wa haki? Unatimiza haki, unatenda haki kwa watu, justice. Wewe ni mtu wa haki? Unawezaje kufanya mambo makubwa ukashindwa mambo madogo? Unawezaje kufanya mambo makubwa ukashindwa mambo madogo? Jiulize hapo. Unataka kuwa mtakatifu, tenda haki. Unataka kuwa mtakatifu, uwe na hekima. Ukishakuwa na msingi wa imani, matumaini na mapendo, haitoshi. Jiulize, wewe ni mtu mwenye hekima? Lililo liovu unaliacha? Kuna mtu yuko hapa rafiki yangu, kila ambalo watu wengi wanafanya naye anafanya. Ndugu zangu, sio kwamba watu wengi wakifanya kitu fulani wako sahihi. Dhambi inaweza ikafanywa na watu wengi, haifanyi isiwe dhambi. Tumeelewana? Watu 100 wakifanya dhambi, wewe unajua ile ni dhambi, usifanye. Sasa leo kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo Tunaangalia ile mob psychology, wengi wanafanya nini na mimi nafanya, makosa. Wengi tumepotea. Jambo jema ni jema hata kama ni wewe peke yako unafanya. Fanya. Unataka utakatifu. Watakatifu walikuwa watu wa kawaida kama sisi, lakini walifika wakaangalia mapenzi ya Mungu. Kuna muda waliyatimiza yale mapenzi ya Mungu, watu wote umati haukuwaelewa, ndio maana wengine mpaka wakauawa. Walimwaga damu zao kwa sababu gani? Tunaita watakatifu walimwaga damu zao kwa sababu gani? Ilifika mahali wakasimamia kitu ambacho watu wengine wote walikuwa hawafanyi, na wenyewe walipofanya wakachukiwa, wakauawa. Ndio maana kama leo kanisa tunakumbuka watakatifu Simoni na Yuda, walikuwa mitume hao, waliuawa. Ndio maana unaona kuna muda tunavaa mavazi mekundu. Yaani mavazi mekundu tunapomkumbuka mtakatifu ukaona padre amevaa mavazi mekundu, ujue tunakumbuka alimwaga nini? Damu. Je, wewe unaweza ukakisimamia kitu japo watu wengi wanafanya? Hekima itakupa utakisimamia. Utakisimamia ndugu zangu, kwamba hiki ni kiovu sifanye, hiki ni chema nafanya. Ni haki, tenda haki ndugu yangu. Wanandoa, tenda haki kwa mwanandoa mwenzako. Mzazi, tenda haki kwa mtoto. Mtoto, tenda haki kwa mzazi. Fadha, mbona mambo yangu hayafunguki? Yatafungukaje na kati tayari kwa mzazi kule mambo yamefunguka? Kumheshimu baba yako hutaki. Kumtunza baba hutaki. Haya basi, kama huwezi kumtunza tena ndo umpige kweli babako. Alafu unataka kulia uombewe upate baraka. Baraka ipi? Baba anafurahi hata ulipokuja hapo kwenye maombi. Baba anafurahi kuja sema, bora hata ameenda, nipumue kidogo. Na ukirudi unampiga babako, umemtukana babako. Ni haki hiyo? Hiyo ni haki ya kweli, ndo haki ya kumpa mzazi. Kahangaika na wewe sasa hivi, alitegemea sasa uanze kumtunza. Sasa hivi ni kumtukana, kumpiga. Bado Mungu nisikie na kuomba, naomba nisaidie mambo yangu yakae vizuri. Mambo yako yakae vizuri. Babako ananungunika. Mama ananungunika. Unatenda haki kwa mzazi? Na wewe mzazi mambo ya nyoki, unatenda haki kwa watoto wako? Huwahudumii, huhangaiki nao, huna muda nao. Unatenda haki? Hii fadhila ya haki ndugu yangu ni ya msingi sana. Ukishakuwa na hekima utende haki. Ya tatu ndugu yangu, jitahidi uwe mtu wa kiasi. Fadhila ya kiasi, wengi tunashinda. Jana nimeitania kidogo kwenye chakula, lakini hakikisha una kiasi kwenye mambo yote mazuri, japo ni mazuri, hakikisha una kiasi. Narudia tena, kiasi hakipo tu kwenye mambo mabaya. Narudia tena, yale unayoyaona ni mazuri, uwe na kiasi. Ukikosa kiasi kwenye mambo mazuri, utaangukia kwenye dhambi. Hata yale mazuri, mtu alipokosa kiasi ameangukia kwenye dhambi. Kiasi usiwe nayo, naomba usiwe na kiasi kwenye dhambi. Dhambi ni dhambi. Usiseme natenda dhambi kwa kiasi. Dhambi inabaki kuwa dhambi. Tumeelewana? Hamna kuiba kwa kiasi. Hamna. Kuiba ni kuiba. Lakini kula ni jambo zuri. Ukikosa kiasi, ulafi ni dhambi. Kwenye jambo zuri lolote weka kiasi. Kwenye jambo baya hakunaga kiasi, ni kuacha kabisa. Usitende hilo dhambi. Usiseme mimi ni mwongo ila kwa kiasi. Yaani sidanganyagi sana. Nadanganya ila sio sana fadhali. Mimi niombe tafadhali haka kauongo kangu wewe. Kauongo kameshakuwa kakao tena. Hauwezi ukasema unazini kwa kiasi. Hamna. Kuzini kuzini. Kuiba ni kuiba. Kusema uongo ni kusema uongo. Hamna kiasi hapo. Kwenye dhambi hamna kiasi. Lakini kwenye yale mazuri uwe na kiasi. Kuongea ni jambo jema. Ukiongea bila kiasi utaanza kusema watu. Ndio jana nikamwambia pombe kwa yenyewe haina shida. Ukikosa kiasi utatenda dhambi. Yale yale mazuri ukikosa kiasi yanakuwa mabaya. Kuwa makini. Kwenye dhambi tu usiwe na kiasi. Acha kabisa, dhambi iache. Usiseme natenda dhambi kwa kiasi. Naomba Wakristo wangu, tunapotafuta utakatifu, watakatifu hawa walikuwa wanadamu wenzetu, lakini walikuwa na uwezo wa kuwa na kiasi. Jitahidi. Unapenda nini kucheza? Napenda kucheza mziki. Safi. Mziki gani? Huu mziki uko vizuri. Maudhui yake mazuri, lakini jitahidi basi uwe na kiasi. Uwe na kiasi. Na mwisho, fadhila ya mwisho ya kibinadamu hii ya muhimu, cardinal virtue, ndugu yangu, ni nguvu, ambayo na yenyewe kama unakumbuka ni moja ya mapaji ya Roho Mtakatifu. Fortitude, nguvu. Nguvu ni nini? Tunaposema nguvu, sio nguvu ya kulima. Tunaposema nguvu, sio nguvu ya kubeba vitu vizito.
Jamani, huyu ana nguvu, anaweza kabeba ndoo hapa mpaka Sinoni. Huyu ana nguvu. Akianza kulima asubuhi anamaliza jioni. Sio nguvu hiyo rafiki yangu. Wakristo wengi tunakosa nguvu. Nguvu ni nini? Fadhila hii ya nguvu ni ile uwezo wa kushikilia yale uliyoyaamua mazuri. Yale unaamua kuanzia leo nitaamka saa 9 alfajiri kusali. Fadhila hii ya nguvu na paji la Roho Mtakatifu na fadhila hii ukiwa nayo unakuwa na nguvu ya kushikilia kwamba sitaacha kusali kila siku ikifika muda fulani. Hiyo ndio nguvu tunayoongelea, sio ya kulima. Fortitude. Ndio hapo tunaongelea kama watu watakatifu ni watu walikuwa na will power, tunasemaga kwa Kiingereza will power kubwa. Walikuwa wakisema kitu, wakikisema watafanya hivyo wanafanya. Akitoka Mtakatifu Francisco Asizi ameenda nje ameona maskini, akasema naenda kugawa nguo zangu. Akifika ndani anaangalia nguo zake, anachukua anapelekea maskini. Kuna mtu anasema yani nilikuwa na nguo nyingi hivi, ngoja nikagaie maskini. Na nguo nyingi hivi. Akifika kwenye kabati lake, mbona bado mpya? Mbona bado mpya? Naangalia nguo, ndio hiyo Wakatoliki wengi wanagayaga maskini zile zilizowabana. Tafuta zilizowabana naweka pembeni. Angalia imechanika kidogo, weka pembeni. Nzuri, hajawahi kugawa. Je, unaweza ukayashikilia yale mema uliyosema utayashikilia? Je, una hii fadhila ya nguvu, fortitude, una fadhila hii ya kushikilia? Kuanzia leo nitafanya hivi. Je, hilo jema uliloliamua una nguvu ya kushikilia? Tukikukuta baadaye tunasema huyu tokea alivyogeuka amegeuka. Fadhila hii ya nguvu, fortitude, ndio inayokupa nguzo hii ya nne ya msingi sana. Sisahau hiyo. Hekima, haki, kiasi na nguvu. Hizo ni nguzo zinazosimamishwa na msingi unaoitwa imani, matumaini na nini? Mapendo. Rafiki yangu, ukiweza haya mambo unayokuambia leo, wewe utakuja kumtaja sasa hivi Mama Getu, Mtakatifu Mama Getu wa Sinoni. Tutakutaja. Pale ambapo utakuwa na imani kwa Mungu, lakini sio imani tu, utakuwa na matumaini ya kusubiria. Unapomwamini Mungu, una matumaini kwake, utasubiria mambo yanapokuwa tofauti, utakuwa na matumaini hayo. Lakini zaidi utakuwa na upendo mkubwa kwa Mungu. Ukiwa na upendo mkubwa kwa Mungu, utaogopa kumkosea Mungu. Mwenye upendo ana imani, mwenye upendo ana matumaini. Ukishaweka huo msingi, simamisha hizi nguzo nne. Jitahidi rafiki yangu, uwe mtu mwenye hekima, uweze kuchagua lililo baya la kuacha, lililo zuri la kufanya. Hiyo ndio hekima. Hekima iko kwenye vitu viwili tu, the don'ts and the do's. Kitu gani nifanye, kitu gani nisifanye. Mwenye hekima anajua hiki sipaswi kufanya na hata kaa afanye. Hana middle ground. Mwenye hekima hawezi kusema kuna katikati. Huyo sio mwenye hekima. Mwenye hekima anajua hili ni baya naacha, ili ni zuri nafanya. Nenda kajipime hapo. Ukishakuwa na hekima ukajua ni zuri hili la kufanya, naomba kwenye hilo lililo zuri jitahidi kuwa na kiasi kwenye hilo zuri.